Kushoto kulia, karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Mwambie tarajia muujiza, hautatoka kama ulivyoingia.
Tarajia muujiza. Hautatoka kama ulivyoingia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma kwa ufupi Mithali 19 ule mstari wa 21. Mstari wa 21 nitasoma, unaweza kwenda ukasome nyumbani vizuri. Haleluya. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Bwana Yesu alibariki neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na pambio tunaimba, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana moyo wako, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana moyo wako. Wengine wanalinda majumba, wengine wanalinda pesa, wengine wanalinda na wake, wewe linda moyo wako.
Oh, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana moyo wako.
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Naongea kwa habari ya moyo wa mtu mwingine. Naambiwa moyo wa mwanadamu umejaa hila. Huyu unayemuona moyoni ana hila. Ukimwona anakuchekea moyoni ana hila. Watu wengi wamejiachia kwa Bwana. Wanaingia nyumbani mwa Bwana wakijua watu wameokoka, watu hawa ni ndugu zangu. Lakini wako watu bado wameshikilia hila. Unapookoka lazima uachie hila. Moyoni utoe hila, utoe vituko, utoe mbwembwe. Mtu bado anaogopa kumsalimia mtu kwa sababu unayemuona si anakuchukia bila sababu, anakukasirikia bila sababu. Unapokimbia mbio na moyo wazi, hey, Bwana, usicheke ovyo, usiongee ovyo. Mtu mwingine naye umetoka kanisani kisha kuombewa, Bwana kapata mimba, ameconceive, anaenda kwa kila mtu. Hey, Mungu mwema, ni mwanzo nimeconceive baada ya miaka 6. Mwanzo nimeconceive, kumbe wasemaji. Unamwambia Mungu na mchungaji wako. Yeye. Dada, mwenzio nini? Nimeconceive. Pokea baraka, imejibu. Pokea baraka. Imejibu, kumbe mwenzake anamchukia. Mbaya. Naongea na watu hapa. Msichana kachumbiwa, nimefurahi kumwona mama Mauma. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mdada kachumbiwa, anaenda kwa wenzake. Jamani, jamani, Mungu kaniona. Hivi nimesindikiza harusi 6, nimetupiwa maua, nimedaka, lakini sijapata. Sasa Bwana nimepata handsome boy. Kumbe umepata. Rafiki yake mpendwa akajua kijana ni nani, akaenda. Shemeji, mimi sitaki kukuharibia, lakini nakwambia, yaani wala yaani mwenzio nakuonya tu, mwenyewe yule unayemuona yule, kwanza nyumbani kwao wote wazazi tena, si mbaya hiyo. Alafu wote wanaachwa hauolewake, sijui kama utaweza, sijui. Alafu inasemekana mamake mchawi.
Kijana, kwa nini asirudi nyuma? Kijana kuwa mchumba wa mwenzake. Wanadamu wana hila, wanadamu si watu. Unayemwona na kuchekea siye moyoni hayuko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoongea na mtu unaongea kwa angalisho, unaongea kwa hofu, kwa sababu hujui moyoni mwake na nini. Waziri Mkuu wa India ametoka safari, wakamwekea ngoma za kwao airport, wakaweka visichana vidogo vile vinakuja na taji la maua. Basi bwana rais anakuja, anakuta watu wamejipanga ngoma tiki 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 tiki, sema hao kweli ni watu wangu. Anainamisha vichwa, thank you, thank you, thank you. Anainamisha kichwa, anavalishwa ua, anaenda hapo, 1, 2, 3, 4, 5. Kumbe kuna bomu kwenye maua, amekatwa kichwa. Mbaya. Huyu ndio mwanadamu sasa. Jihadharini na wanadamu, Yesu alisema. Mnyama akikukosa utamwona tena wapi? Simba akikukosa Mikumi utamwona wapi? Lakini mwanadamu utakutana naye tu. Yupo. Neno la Mungu litasimama. Neno la Mungu litadumu milele. Wewe endelea mbele, usiangalie wanadamu. Shike Mungu. Aliyekuita ni Mungu. Mtu anakuja kanisani, mimi amenikwaza. Alikukwaza sio Mungu. Yeye hana mbingu ya kukufikisha. Usizile kanisa kwa sababu ya mtu. Yule ni mwanadamu tu, na yeye anapigana na ingie mbinguni. Simuone mtu mimi mzee mmoja kanikwaza, sawa, ni mwanadamu, msamehe bure. Wewe endelea mbele, 7 mara 70. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo mwanadamu ana hila, anatusema huamini kama ni kweli au sio kweli, lakini kwa sababu tumeokoka tunaenda hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Mbebe Mungu kwa moyo wako wote. Siku hiyo atasema ni mimi Bwana nilitoa pepo, mimi Bwana niliombea wagonjwa. Atasema sikujua. Maana si wote wasemao Bwana Bwana wataurithi ufalme wa Mungu. Maana hapa ndani tuna magugu, hapa ndani pia tuna nini? Ngano. Huwezi kujua ngano ipi, huwezi kujua magugu yapi. Hapa ndani tuna mbweha, hapa ndani tuna vijibwa. Hatuwezi kujua kijibwa na mbweha ni kipi. Haleluya! Zamani watu wakitafuta kazi maofisini ya mamesenja au labda pengine dereva au labda pengine kazi za nyumbani, wanakuja kwa walokole kanisani. Mchungaji, nina shida, nilikuwa nataka madereva watano, nataka pia mamesenja wanne, kwa sababu anaamini kanisani watu wameokoka, si ndio? Sasa hivi siwezi kugarantii, sisubutu umpeleke mtu akaibe gari la watu. Wapi? Iwe. Nilikuwa naambiwa mtaani kuna dada na kaka yao. Bwana asifiwe sana. Kaka yao ndio chakaramu, ndio msomi. Sasa wazazi wamekufa, wameacha nyumba. Sasa ile nyumba ilikuwa nyumba tu imechakachaka. Yule kijana akaitengeneza ikawa ghorofa, akaitengeneza ikaisokosoka, ikapendeza nini, akaweka wapangaji wapate hela. Si nzuri jamani? Dada wakasema tumfanyizie huyu kaka yetu afe, kodi tutupe peke yetu, kodi ya nyumba. Baba mmoja mama mmoja. Ndio maana nakwambia jihadhari na wanadamu. Hao walizaliwa tumbo moja, walipanga hila ya kumuua kaka yao ili wapate kodi ya nyumba $1,000 peke yao. Itakufikisha wapi? Mpangaji akihama na kaka umemuua, utafanyaje? Na kweli walitimiza azima yao, wakamuua yule kijana. Miaka 36, kijana kabisa amekufa. Watu wote kwenye msiba hao wanawazomea, no, maana ilijulikana mbaya. Jihadhari na wanadamu. Weka mkono wako miwili kifuani, tuweze kukuombea.
Macho kupambanua wema na wabaya, akupe macho ya kuona shimo iliyokuwa mbele yako. Anakuchekea lakini amechimba shimo utumbukie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja roho ya hila katika nyumba ya Bwana. Katika jina la Yesu, roho ya masengenyo ikatoweke kwa jina la Yesu, roho ya dharau ikatoweke kwa jina la Yesu. Napanda roho ya upendo, napanda roho ya mshikamano katika jina la Yesu, napanda roho ya umoja katika jina la Yesu. Pendo la Mungu na lidumu katikati yenu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kila kifungo shetani ambacho amekufunga, wachawi, watu wabaya, tenda kutengua leo kwa jina la Yesu. Tasoma kwa jina mstari wa kwanza mpaka ule wa nne. Neno la Mungu linasema, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayopata siku ya mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni, umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Hapo analaani, usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, ukanipandia kitanda changu. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Shetani anaweza kutumiwa na mchawi, akaua, akauguza, akakupa ugonjwa, akakupa maisha mabaya, ukachukiwa, ukakataliwa, yani ili mradi huna raha, ili mradi hauko settled, kwa sababu ziko nguvu za giza katika maisha yako, yanagusa maisha yako. Leo tumesema kila nguvu za shetani zilizotamkwa juu ya maisha yako, kila mchawi aliyenuiza maneno mabaya juu yako, aliyoharibu ndoa yako, aliyoharibu biashara yako, aliyoharibu afya yako, leo tunaenda kutengua haya manuizo yaliyosemwa. Manuizo ni matamshi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaenda kwa mganga kwenda kumlaani mtu, maneno mabaya ni laana. Watu wanakasirika kwa sababu ulikataa kuolewa naye. Kijijini watu wanakuwa hivyo, ni mzee lakini anataka msichana mdogo aweze kumua, akimkataa anamroga, anamnenea mabaya, anasema huyo asiolewe, atakaa hivi hivi miaka yote. Hakika utakufa, hakika utafaulu, hakika utafanikiwa. Akasema, yani basi ili mradi Rubeni alikuwa amelaaniwa, amenenewa mambo mabaya. Lakini Musa kwa sababu ni mtumishi wa Mungu alisimama kinyume na matamshi ya Yakobo, akamwambia Rubeni, kweli umelaaniwa, kweli umenenewa maneno mabaya, lakini mimi nikiwa mtumishi nitasimama mbele yako na matamshi yale, na Mungu atakubariki. Anasema kweli Ulikuwa na uchungu. Bwana asifiwe sana. Vile vile wako wachawi, vile vile wako watu wabaya, vile vile wako wenye wivu. Wengine wanatembea kwa nyota za wengine, wengine wanatembea kwa majina ya wengine, wengine wana roho tukose wote. Akiuza sana sana apate 20,000. Zamani ulikuwa unapata milioni, ukihesabu jioni 500,000, unauza. Lakini sasa watu wabaya wenye wivu wanatamka mambo mabaya, wanafunga biashara yako isifanikiwe, isiendelee mbele. Leo tunasema ni siku ya kuvunja kila uchawi ulioharibu biashara yako katika jina la Yesu. Ushinde kwa jina la Yesu. Uzuri wachungaji tuko wengi, tutatengua kila manuizo ya watu wabaya. Usijali. Sasa unaona biashara iende. Ndio maana usipende kila wakati kutoa change. Mtu mwingine naomba change, wewe unafikiria anakupenda, kumbe anachukua naenda kukufungia baraka zako. Naomba hela umjui. Hela mwambie nakurushia kuliko chukua hela mkononi umpe. Huwezi kujua, wengine kweli wana shida, lakini wengine wana nia mbaya, wana hila mioyoni. Na ndio maana nasema watu wowote wenye hila, umwangalie mtu ana hila moyoni, usione wote ni wazuri, watu wengine wabaya, kazi yao kuharibu. Leo tunaomoa, leo tunawaharibu wao, leo tunawapiga wao, leo katika jina la Yesu tunavuruga mipango yao, washindwe kwa jina la Yesu. Mungu akupiganie. Twende kwa nani? Sisi tuna Mungu. Wao wana mkono wa mtu, sisi tuna mkono wa Mungu. Mungu ni mchawi zaidi ya wachawi. Mungu ni mkuu zaidi ya wakuu wote. Hata ukifanya nini kwetu kuna Mungu, kwao kuna mkono wa mtu. Mtu ni mtu tu. Bwana asifiwe sana. Mungu alitenda kwa wana wa Israeli. Kawaambia Musa, usiogope. Una nini mkononi? Na fimbo. Akasema itupe chini, ikageuka nyoka. Akasema nenda kashike mkia, kashike mkia wa nyoka, akashika, ikarudi tena kuwa fimbo. Akasema basi nenda kwa Farao, halafu fanya hivi. Alipokwenda akatupa fimbo yake ikawa nyoka. Farao akasema wachawi, wanga, njooni, kila mtu aje na fimbo yake, mfanye mazingaombwe yenu. Wakaja wote na vifimbo vyao, wakatupa chini. Vinyoka vidogo vingi vikatokea vya wachawi, lakini nyoka mmoja tu, nyoka yule wa Musa tu, akalamba akawameza wale nyoka wote. Gabu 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 gabu, wote wakamezwa. Akashindwa Farao, kashindwa, akaruhusu wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uko tayari kufunguliwa? Uko tayari kukutana na baraka za Mungu? Karibu wachungaji wengine.